Shirika la maendeleo ya kimataifa la Marekani USAID linakabiliwa na kupunguzwa kwa wafanyakazi kwa kiwango kikubwa, huku utawala wa Rais Donald Trump ukipanga kupunguza wafanyakazi wake wa kimataifa kutoka takriban 10,000 hadi chini ya 300. Hatua hii inayoongozwa na mshauri wa kupunguza gharama Elon Musk ni sehemu ya juhudi za kupunguza matumizi ya serikali na kulinganisha misaada ya nje na sera ya America First. Ifikapo usiku wa Ijumaa, karibu wafanyakazi wote isipokuwa wachache waliotangazwa kuwa muhimu wanatarajiwa kusimamishwa kazini, wakiwemo maelfu walioko nje ya Marekani. Taarifa rasmi mtandaoni inaeleza kuwa mpango wa kuwarejesha makwao na kusitisha mikataba ya wakandarasi wasio na lazima unafanyiwa maandalizi. Chama cha wafanyakazi wa huduma za kigeni cha Marekani AFSA kinachowakilisha wafanyakazi wa USAID kimethibitisha kuwa ni wafanyakazi 294 pekee waliotajwa kuwa muhimu. AFSA pamoja na chama cha wafanyakazi wa serikali ya Marekani AFGE wamewasilisha kesi mahakamani kupinga hatua hiyo, wakidai kuwa inakiuka katiba ya Marekani na sheria za shirikisho. Kesi hiyo inamjumuisha Rais Trump, Wizara ya Mambo ya Nje, Wizara ya Fedha, Waziri wa Mambo ya Nje, Waziri wa Fedha Scott Bessent na USAID kama washtakiwa. Kesi hiyo inadai kuwa kuvunjwa kwa USAID kunahitaji idhini ya bunge na inataka mahakama isimamishe utekelezaji wa mpango huo mara moja. Pia inataka ofisi za USAID zifunguliwe, mikataba ya misaada irejeshwe, tovuti ya shirika hilo ifufuliwe na notisi za kuondoka kwa lazima kwa wafanyakazi ziondolewe. USAID ni mtoaji mkubwa zaidi wa misaada ya kibinadamu duniani, ikifanya kazi katika zaidi ya nchi 60 na kufadhili miradi ya misaada katika mataifa mengi zaidi. Kupunguzwa kwa wafanyakazi kumeshavuruga mamia ya programu za misaada, hali inayozua wasiwasi wa mgogoro wa kibinadamu duniani. Aliyekuwa mkuu wa USAID Brian Atwood amelaani hatua hiyo kama ukatili wa hali ya juu, akionya kuwa inaweza kusababisha kufutwa kabisa kwa shirika ambalo limeokoa mamilioni ya maisha. Kesi hiyo pia inasema kuwa kusimamishwa kwa ghafla kwa USAID kumehatarisha maslahi ya usalama wa taifa la Marekani, kupoteza maelfu ya ajira na kuharibu operesheni muhimu za misaada. Licha ya upinzani mkubwa, utawala wa Trump unasema kuwa USAID inatumia vibaya kodi za wananchi wa Marekani. Akizungumza na wafanyakazi 200 wa shirika hilo huko Guatemala siku ya Jumatano, mwanadiplomasia wa Marekani Marco Rubio alisisitiza kuwa Marekani haijajiondoa kabisa kwenye misaada ya nje. Marekani haijajitoa kwenye misaada ya kigeni, Rubio alisema. Tutaendelea kusaidia miradi ya misaada, lakini lazima iwe miradi tunaweza kuieleza na kuitetea. Vinginevyo tunahatarisha msaada wenyewe. Hali bado haijatulia huku wafanyakazi wa USAID wakijiandaa kusimamishwa kazini kuanzia usiku wa Ijumaa. Kama kesi hiyo itafanikiwa, inaweza kulazimisha utawala wa Trump kubadili mkakati wake na kurejesha sehemu ya operesheni za shirika hilo. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.